Akifika pale yeye ni amalize shughuli, akishamaliza shughuli, si yani pale si ati mambo ya mapenzi tena. Pale ukienda siwe umeenda utolewe kutu na ulipe. Sasa wewe utakuja mimi nikushughulikie na wewe unijenge zangu. So huyo mzee yenyewe nilimpea mechi lakini kumwaga ilikuwa blanda. Hadi nilistuka.
Haikuwa inatoka, hakuwa na
Hakuwa anamwaga mpaka sasa hadi yenyewe mzee amekaa karibu kwa steering karibu hata 2 hours. Maana amwagi mpaka ilibidi hapana, nimemuondoa tu, nimemwambia hapana, dakika zimeisha. Juu ni mtu alikuwa amwagi. Yaani nilingoja, huyu maana amwagi, amwagi. Sasa hadi kukuja kuelezea morio wangu akaniambia, utakutana na changamoto mingi, mtu kama wewe unaweza patana na yeye, lakini unamserve tu hadi nini. Lakini mimi nilishindwa hadi niliogopa. Mama yangu nitalala na huyu msichana wako.
Anamwambia
Anaambia mama yangu hivyo. So mama yangu alikuwa na
nini ilikuwa inafanya mwambie
mimi hata sijui nini ilikuwa inafanya amwambie juu yeye alikuwa tu anatoka huko kama amelewa, anaanza tu kupiga mamangu, ama saa ingine aone atoke huko apate mamangu amenyamaza, sasa anaanza kisirani na mimi. Na unajua tu mama na mtoto, ukitoka huko uanze mtoto wake na wewe si babake, obvious tu atakasirika, atapanic.
au venye vitu zile?
Nilikuwa nishaambiwa na huyo beste yangu venye nafanya, nikifika pale siruhusu mtu kunishika pande popote.
Aha.
Ye bora akimaliza shughuli, kama anaweza taka kunishika mahali pengine, maybe anilipe do tuelewane venye tunalipana ndiye anaweza nishika. Lakini nikifika pale hiyo ametoa kama ni hiyo 200 juu inakuanga short inakuanga 200. Hiyo 200 akinipea nikifika pale mimi ni kumzindulia tu, yeye amalize shughuli yake moja ni hivyo alafu aende na anipe zangu. Hiyo siku kulikuwa hivi, after sasa kwa street ilikuwa inafika time mamangu ananificha. Sawa, hata chini ya gari ndio wasinisumbue, heri hata yeye wamfanyie hivyo. But alikuwa anafanywa mara kadhaa kadhaa nikiona.
Eh.
So hiyo siku ilikuwa usiku, kitu saa 6 ikielekea saa 7. Kuna wanaume walikuja, wanaume watatu. Wakaanza kufurugana na mamangu, mwingine anafurugana na mimi, anataka kulala na mimi by force. Sasa mamangu naye alikuwa anabishana nao akiwaambia hapana, mtoto wangu ni mdogo, mwezi mfanyia hivi, hata sasa hivi ako 9 years, mtamfanyiaje hivi, basi mfanyie mimi. Sasa wale wanaume nao walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanapiga mamangu mpaka anaanguka huko. Mamangu anaamka anakuja ananiambia, Bi aki, msishike mtoto wangu, bado anang'ang'ana. Kidogo huyu mwingine akang'ang'ana hadi amesha akalala na mimi tu kwa hiyo harakati. Ashamaliza, ashaingiza hadi. Mamangu alisikia uchungu kukuja kunitetea, mwingine aliruka naye na akamnyonga, akamshika hapa kwa shingo. Hivyo ndio niliona tu mamangu amezimia. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Mungu wa Israeli. Angalia hii kitukio ambayo naenda kufanya Jehova, usimame na sisi Yesu mwana wa Mungu. Tumetangulia na maombi Baba, utushikilie, utuongoze mpaka tutakapomaliza Jehova. Tunasema ni asante, tunakurudishia sifa na utukufu. Fungua hata Wakenya mioyo yao Jehova, waweze kusaidia watu kama sisi Yesu mwana wa Mungu. Yale sijaomba utume malaika wako akawaombee Wakenya wote na sisi pia tuombee. Amen.
Amen. Thank you, Jentrix. Sasa hebu tuambie we ni nani? Ulizaliwa wapi? Umetoka wapi?
Mi ni Jentrix Adhiambo. Nimezaliwa upande wa Busia. Mamangu alinizaa Busia, kwao ni Busia. Alinizalia kwao. Venye alinizalia kwao, kulikuwanga na shida, mango zangu alikuwanga na maneno mingi, kila saa ni wanamfukuza, wanamtukana. Anko zangu walikuwa wanamwambia yeye amejaza mzigo hapo, wanamfukuza juu alikuwa amepewa kanyumba kenye anaweza ishi ndani. Sasa anko zangu alikuwa anaonanga yeye ni mwanamke anafaa kuwe na kwake, akuwe na bwana yake. Sasa walikuwanga ni kama wivu, inafika time hata tunafukuzwa, tunatolewa kwa boma, tunalala tu kwa majirani, tunahangaika, alafu huko ushago pia bado kupata kazi ni shida. Mamangu sasa akakasirika tu akasema, acha kuja huku Nairobi kutafuta kazi. Kweli tulikuja huku na mamangu akaanza kutafuta kazi, kidogo akapata kazi hapa Eastleigh, akaanza kufanya kazi ya nyumba tu, akinilea tu akinilea. Ndio mamangu akaona tukuje huku tuangalie, akaangalia hata kazi afanye. Sasa nilikuwa bado mdogo, nilikuwa kitu kama miaka 3 hivi 4. Tukakujanga huku na mamangu, tumeishiishi huku kidogo. Mamangu akapatana na mwanaume. Huyo mwanaume venye alipatana naye, akazaa naye watoto wawili. Venye alizaa naye watoto wawili, huyo mwanaume alikuwa ananichukianga sana. Alikuja tu akaanza visirani after mamangu kuzaa mtoto mwingine wa pili. Akaanza visirani, visirani, alikuwa ananichukia kitu huko kila saa, ananibondea, ananipiga, ananiambia mimi ni mbaya, hata kama sijakosa nimetulia tu nimenyamaza. So mamangu hata hakuanga anapenda na hiyo tukio. Mamangu alikuwa akionanga hivyo anaanza kupigana na yeye. Huyo mwanaume ilikuwa inafika time mpaka anataka kulala na mimi.
Ah?
Anaambia mamangu nitalala na huyu msichana wako.
Anamwambia
Anaambia mamangu hivyo. So mamangu alikuwa na
nini ilikuwa inafanya mwambie?
Mi hata sijui nini ilikuwa inafanya amwambie juu yeye alikuwa tu anatoka huko kama amelewa, anaanza tu kupiga mamangu, ama saa ingine aone atoke huko apate mamangu amenyamaza, sasa anaanza kisirani na mimi. Na unajua tu mama na mtoto, ukitoka huko uanze mtoto wake na wewe si babake, obvious tu atakasirika, atapanic. Sasa hapo mamangu akianza kupanic, hapo ndo unapata vita inatokea juu ana panic juu ananitetea. Hapo ndo unapata vita inatokea. Huyo mwanaume alihangaisha mamangu, akamhangaisha tuseme tu kama miaka 4 5 4 tu. Kama mamangu amekaa naye, siku ingine mamangu alichoka, akasema hapana, itabidi turudi nyumbani. Lakini before hata tupate hiyo fare ya kurudi nyumbani, huyo mbaba bado alizidi kututesa juu bado tukuwa na fare. Mamangu ndiye alikuwa anatafuta pole pole. Huyo baba bado alikuwa anaendelea tu kututesa, kututesa. Siku moja mama akatufukuza, alikuja usiku saa 6. Akatufukuza na mamangu na hao watoto wengine wawili. Tukatoka, vile tulitoka tukaenda kuishi huko tao, huko kwa street. Tukaanza kuishi tu street na mamangu.
Mkienda tao umesema ulikuwa na mnaishi
Tulikuwa tunaishi na huyo baba yangu hapo Mathare, namba 10 hapo.
wapi? Ehe.
So sasa hiyo time nilikuwa kitu kama 7 8 years hivi.
Mkaenda sasa tao. Unatoshanaje hii time? Ah.
Sasa ilikuwa usiku, akatuambia tutoke, akatufukuza hadi akatupia manguo. So tulikuwa mimi, mamangu na watu wetu wawili. So tukatoka tu tukaenda huko tao, ndio tulianza tu kuishi huko. Tao kitambo kulikuwanga kuzuri, mngekuwa na mahali mnaweza tu lala na hakuna mtu angewafukuza. Sasa tulikuwa tunaishingi tu huko na mama yetu, watu wakipita saa ingine wanatuletea hapo chakula, wanatusaidia. Hivyo ndio tuliendelea kuishi na mama yangu, lakini ilikuwa ikifika masaa usiku tunateseka juu wanaume wanatusumbua. Wanaume wanataka hadi mpaka kulala na mimi, na hiyo saa niko 8 years, na mpaka hadi wengine walikuwa wanalala na mimi.
Mhm.
So mamangu alikuwa anapitianga shida, ikifika usiku inabidi anifiche hata chini ya gari.
Ebu nataka unatuelezea ukiwa hizo miaka za 8 9, kuna watu walikuwa wanajaribu kulala na si kujaribu, kuna watu walilala nayo.
Kuna mtu ashawahi jaribu hadi akalala na mimi.
Ilikuwaje hiyo siku if kama unaweza kumbuka?
Hiyo siku kulikuwa hivi, after sasa kwa street ilikuwa inafika time mamangu ananificha.
Mm.
Sawa, hata chini ya gari ndio wasinisumbue, heri hata yeye wamfanyie hivyo, but alikuwa anafanywa mara kadhaa kadhaa nikiona.
Mm. Eh.
So hiyo siku ilikuwa usiku, kitu saa 6 ikielekea saa 7. Kuna wanaume walikuja, wanaume watatu. Wakaanza kufurugana na mamangu, mwingine anafurugana na mimi, anataka kulala na mimi by force. Sasa mamangu naye alikuwa anabishana nao akiwaambia hapana, mtoto wangu ni mdogo, mwezi mfanyia hivi, hata sasa hivi ako 9 years, mtamfanyiaje hivi? Basi mfanyie mimi. Sasa wale wanaume nao walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanapiga mamangu mpaka anaanguka huko. Mamangu anaamka anakuja ananiambia, Bi aki, wewe msishike mtoto wangu, bado anang'ang'ana. Kidogo huyu mwingine akang'ang'ana hadi amesha akalala na mimi tu kwa hiyo harakati. Ashamaliza, ashaingiza hadi. Mamangu alisikia uchungu kukuja kunitetea, mwingine aliruka naye na akamnyonga, akamshika hapa kwa shingo. Hivyo ndio niliona tu mamangu amezimia.
Hizi memory kama hizi zinakufanya unafeelaje leo zikiku cross mind yako?
Zinafanya hata nilie juu zinafanyanga nakumbuka mbali sana.
Mm.
So huyo venye alikaa akashika mamangu huyu huku alikuwa anamalizana na mimi, ule akashika mamangu akamnyonga. Hivyo ndo mamangu aliendanga asubuhi. Polisi walikuja wakabeba mwili wakampeleka. Hata mimi sijui venye kuliendanga juu nilikuwa 9 years old. Mi after kuona hivyo nilistuka sana, nikatoka hata huko nikaenda mahali, nikatoka huko tao nikaenda side ingine. Sasa nikaanza kutulia huko juu nilikuwa nimebaki peke yangu, mamangu ameenda ameniacha.
Mamako alienda wapi akakuacha?
Alikuwa amesha, walimuua venye walikuwa wanamnyonga hivyo. Wakamuua.
Hiyo siku ulikuwa defiled.
Venye walimuua mi sa venye mapolisi walikam asubuhi wakamchukua wakamweka kwa gari wakaenda naye. Mi sasa nilibaki tu hapo.
Na alikuambia mamako amekufa juu wewe ni mdogo, ni I think si rahisi kuelewa kifo.
Nilimuona juu alikuwa anatoa povu kwa mdomo na hadi ulimi imetoka hivi.
Mamako aliuliwa when you are being defiled. Sorry.
So venye mi niliona hiyo kitendo, ilikuwa usiku. Sasa hadi venye hao watu walishamaliza hiyo shughuli wakaniacha hapo na mamangu. Nilikaa kaa naita kwa mamangu amki. Nikaona tu mamangu yenyewe alishakufa, ashakufa juu hakuna mtu mwenye alikuwa hapo. Nikangoja mpaka asubuhi. Asubuhi venye ilifika, nilikuwa tu nimesimama kando, nikaona mapolisi wamekuja wakambeba, wakaenda naye. Venye walienda naye, mi nikatoka tu hiyo mahali tulikuwa tunakaanga na mamangu, nikaenda side ingine ya tao tu, nikaanza kukaa huko. Huko street nilikuwa napitianga shida mingi, ni usiku hiyo saa niko 9 years. Ni usiku, vijana wananikimbiza usiku, au machokora wananikimbiza, wengine wanalala na mimi, wananipitisha maisha ngumu. Hata siwezi lala na amani. Mchana nilikuwa na furaha hata nitapata chakula nikule, lakini ikifika usiku napitia shida mingi nahangaika.
So kwa hiyo tu harakati ya 9 years nika grow grow kidogo tu nikipitia maisha ya shida hapo tu street.
Una grow wapi? Peke yako?
Peke yangu tu nikaanza tu kupitia maisha ya shida, nateseka tu kidogo, nimepata nakula. Ikifika masaa ya kulala inabidi najificha hata nyuma ya gari, ndio saa ingine ilikuwa inanisaidia chini ya gari, naingia chini ya gari ndio nitajisaidia hata at least nilale. Lakini kusema tu nilale mahali nitakuwa nimelala hivi nasikia mtu ameamka ndio ameanza nataka kuninajisi. So nilipitia maisha ngumu huko street. Siku moja nilikuwa nimefika 14 15 years hapo sasa. Kama tu niko tu bado street. Nikakutana tu na kijana mmoja akaniambia, nikamuelezea shida yangu, nikamuelezea mahali nimetokea na mahali nimepitia. Akaniambia twende kwao tukae naye. Akanitoa street, mimi nikafikiria ni jokes, unaona. Lakini pande nyingine niliona maybe Mungu amenitumia malaika. Akaniambia twende tukae naye, tukaenda yenyewe kukaa naye, tukakaa naye tu vizuri, si kwao kwake.
Kwao. Yeye ni mtu anatoshanaje hivi, ako na miaka kama ngapi?
Hiyo saa alikuwa kitu kama 19 years na mimi nilikuwa kama 14 15.
Na wewe? So ukiwa 14 15, shule uliachia class ngapi?
Mimi shule sikuenda.
Hata pre-unit.
Mi sikusoma.
Hiyo time mkiwa na ule babako aliwatoa namba 10 Mathare, hakuwa umeanza kwenda shule?
Huyo babangu alikuwa anatupeanga pesa ya chakula, sasa na mama hataki mamangu aende kazi na anatupea tu pesa ya chakula. Sasa hata mamangu ya shule alikuwa anakosa.
But si primary imekuwa free for a while saizi.
Mi hata nakwambia tulikuwa na mashida mingi. Sasa hapo street, sasa ndio mashida zilikuja zikaongezeka juu tulienda street nikiwa kitu kama 7 hapo. Hapo sasa unajua ndio ningefaa kwenda shule, lakini sasa mashida zilikuja zikaongezeka. Hata mali nguo ya kuchange peke yake inakuwa ni shida. Mali hata utaweka uniform ni shida juu leo mmelala hapa, mmetoka, kesho mko pale, juu sasa mnashinda tu mmelala kwa hapa, maybe wamewafukuza leo usiku, leo mtalala hapa. Itabidi msonge muende mlale kwingine mahali watu wasumbua. Sasa hivyo ndio tulishingia hadi maana ya shule ilishanga tu hivyo. Juu hata mamangu mwenyewe ukiangalia alikufa nikiwa 9 years. Hata mtu mwenye angenishughulikia niende hiyo shule yenyewe sikukuwa na yeye.
Wewe hujai set foot kwa classroom?
Sijawahi.
Okay.
So
Mkaenda na ule jamaa.
tukaenda na huyo jamaa before kwanza hao watoto wetu wadogo walikuja walichukuliwanga before mamangu afanywe hivyo, walikuwa washachukuliwa street na wazungu. Ndio mamangu akauliwanga wawili, kijana na msichana.
Watoto wangapi?
Sasa hata na I think ni wakubwa, lakini sikufuatilianga ni wakubwa tu sasa.
You think? Hujui wako wapi?
Sijui wako wapi, walichukuliwanga tukiwa tu wadogo. Pia mimi hadi walikuwa wanataka kunichukua, mimi nikaambia mamangu mimi siendi, nabaki na mamangu. So hao wakaendanga, ndio mamangu akakujanga akakufa. Sasa ndio nikaanza kupitia, nikakutana na huyo boy. Huyo boy akaniambia tutakaa maisha poa, tuende tu hata yenyewe alikuwa boy wa shida pia yeye, hata kwake kulikuwa na shida mingi, lakini niliona ni at least kuliko mali nilikuwa. Nikaanza tu kuishi hapo, kuishi kidogo, nikakuja nikapata mimba. Mimba ya kwanza. Venye nilipata mimba ya kwanza nikazaa tu. Venye nilizaa huyu kijana, venye aliona nimezaa, sijui aliogopa majukumu, aliona majukumu imekuwa mingi. Ikafika time sasa zile vitu zenye nilikuwa namuelezea about story yangu, about story yenye nimepitia na mama yangu. Sasa ndio kila saa inakuwa chanzo ya matusi, kila saa ananitusi venye mamangu aliuliwa, mamangu alikuwa chokora akauliwa. Yaani ananitusi vitu zinaniuma. Sasa nilikuwa nafikanga time mpaka hata kama venye nilisahau mamangu hivyo na watoto wetu anafanya hadi nakumbuka naanza kulia. Inafika time nakuwa na huzuni mingi. Siku moja pia yeye akanifukuza usiku tu venye mamangu alifukuzwanga. So nikaanza tu kukaa kwa beshte yangu. Kuna beshte yangu fulani nilikuwanga naye, tukaanza kukaa naye tu, nilikaa naye tu kama wiki moja. Akaniambia bi, kitu utafanya sasa hivi mamdenge wanafanya nini? Sasa hivi wewe uko na duka, unaona? Usikose, usiteseke na uko na duka, unaona? Mimi nikamwambia hiyo kazi nayo kama hiyo yenyewe, hiyo kazi naye mimi siwezi. Mwanaume amekufukuza na huyu mtoto, hali ni ngumu huku nje, utawezana? Maybe pia unaweza tena kuwa kama mama yako, usiende street. Juu nilikuwa namwambia pia mimi naenda tu street kukaa, unaona? Akaniambia pia usiende street. Sasa utaendaje street kukaa tena? Unataka pia ukue venye mama yako. Yenyewe nikakumbuka nikasema hapana. Akanikaribisha kwake nikakaa siku mbili tatu, sawa. Akaniambia ananitafutia kazi. Ananitafutia, akanipea kwanza pesa ya nyumba, akaniambia amenipatia pesa ya nyumba ni yenye naweza anza kupata nayo nyumba, na akanipea na kama mattress tu na kashuka. Nianze nao maisha. Nikaanza nao maisha yenyewe, hiyo maisha ilikuwanga ngumu, saa ingine naenda kazi nakosa, juu mimi nilikuwa nafulianga watu. Naenda nang'ang'ana nakosa. Sasa lakini saa ingine nilikuwa naona yeye pia anapitia maisha ngumu, lakini yeye ni mtu mwenye anajiuza ndio apate. Sasa nilikuwa naonanga at least better maisha yake iko tofauti kuliko yangu, juu mimi nilikuwa nateseka sana. Unapata hiyo kazi yenyewe nimeenda Eastleigh nitalipwa 3,000, 3,000 nitalipa nyumba 2,000, nitabaki na hiyo 1,000, hata itanisaidia juu day kia nafaa nilipe 1500 juu ni 50 per day. Unapata hata hiyo pesa 3,000 nimepata itanisaidia mwezi ikiisha. Kwanza before hata nipate hiyo pesa, kukopa nimekopa peke yake, pampers, unga ya uji nini, Ni madeni zimejaa, unapata hiyo pesa hata haikuwa inanisaidia. So huyo morio wangu akanianza kuniambia, "Biwe, acha kukaa hivyo." Na pia mimi napitianga shida, nilikuwa napitianga shida kama hizo, lakini vile Mungu alinionyesha yenyewe venye naweza tafuta. Mimi naweza enda tu nitoe kutu nifanye nini nipate rada yangu nijiuze na nipate.
Mungu alimuonesha.
Aliniambia yeye Mungu hivyo ndiye alimuonyesha juu yeye ameishi kuhangaika, sawa. Pia hata alikuwa anakosa kitu ya kukula. Alikuwa anaishi hata hiyo kazi ya kufua saa ingine anakosa mpaka analala njaa.
Na unamaanishaje ukisema alikuambia ati anaenda anatoa kutu?
Aliniambia anaenda anatoa mtu, anatolea mtu kutu, mtu anamjenga zake.
And tunataka kujua as in, kuna siki wote wataelewa nini maana kwenda kutolea mtu kutu.
Oh. Akaniambia bi usikae hapa, uko na nini yako. Hiyo ndio unaweza tafuta nao kama umekwama huku nje.
Uko na?
Duka yangu, aliniambia niko na duka yangu.
Na duka anamaanisha nini?
Anamaanisha yani niko na venye mali naweza enda nijiuze huku, nijiuze huku chini nipate pesa hadi ya kulisha mtoto.
Yeah.
Akaniambia abi wewe usiende, wewe uone wa mademu wengi wanaingianga tao na wanajiuza na wanapata pesa yao. Mimi naye nilikuwa naogopa juu tena nilikuwa naangalia niko na mtoto mdogo. Alafu tena unajua pia kuhanya unasikianga ni mbaya inaweza affect mtoto.
Mtoi, yeah.
So nilikuwa naogopa, niliishi kupitia shida nikiogopa. Ai, lakini siku ingine nikasema hapana, juu shida zilikuja zikakuwa mingi. Sasa hata hiyo pesa inafanyia 3,000 ikuwa inanisaidia. Juu before hata nipate hiyo pesa, majukumu ni mingi juu mtoto mdogo mara amekuwa mgonjwa, mara pampers, unapata amekuwa mgonjwa leo hujaenda ori amekukata. Amekukata pesa. Sasa inabidi tena hiyo next day ukienda pesa yako ishakatwa tena imerudi nusu. Before ifike mwezi kulipwa, ukilipwa unapewa kitu kama hata 2500. Hiyo utasema tu acha nilipe nyumba. Utalipa nyumba naye mama mwenye anakungojea mtoto naye amejaa gas. Anataka pia pesa yake. Sasa itabidi umpe hiyo 500, itabidi hadi ya chakula utakosa. So nilipitia shida mingi nikaona hapana, siezani, ikabidi pia mimi nikaanza kuingia kujiuza tao. Ndio at least nipate ka kitu. Kwa hiyo harakati nilikuwa bado naendelea, nikaanza kuenda yenyewe. Mara ya kwanza venye nilienda yenyewe Mungu alinifungulia nikarudi na 500.
Hebu niambie mara ya kwanza ilikuwa aje kwanza hii kitu mara ya kwanza na experience ilikuwa aje?
Mara ya kwanza naye ilikuwa ngumu. Hata mara ya kwanza kuna hata mtu alikuja juu tulikuwa na ubeshte yangu. Kuna mtu alikuja hata alikuwa anataka kuenda na mimi, lakini mara ya kwanza nilikataa juu nilikuwa naogopa juu si ni kitu sijaifanya.
Yeah.
Nikamwambia hapana. Sasa ndio venye huyu mtu alienda, huyu best yangu akanipea morale kidogo. Naona best yangu ameenda amerudi na 1000, amerudi tena na 500. Nikasema hapana, we hata pia mimi itabidi ning'ang'ane. Best yangu akaniambia usikae hivyo, hapa hivi ndio watu wanatafuta do. Hapa ndo tutalishia watoi. Lakini niliendelea kufanya pia, nikaanza tu kukuwa na morale. Yenyewe mwingine alikuja yenyewe nikaenda naye akanipea so 3, mwingine akanipea 200.
Ndio nataka kujua siku ya kwanza mmeingia pale, nini ilifanyika? Juu mara yako ya kwanza lazima ukuwe hauwezi sahau venye vitu zile.
Nilikuwa nishaambiwa na huyo beste yangu venye nafanya, nikifika pale siruhusu mtu kunishika pande popote. Ye bora akimaliza shughuli, kama anaweza taka kunishika mahali pengine, maybe anilipe do tuelewane venye tunalipana ndiye anaweza nishika. Lakini nikifika pale hiyo ametoa kama ni hiyo 200 juu inakuanga short inakuanga 200. Hiyo 200 akinipea nikifika pale mimi ni kumzindulia tu, yeye amalize shughuli yake moja ni hivyo alafu aende na anipe zangu.
So ataweka mkono zake wapi aki nina?
Mkono si issue but kushika, asinishike bora matiti ama hata huku chini. Ye bora akifika pale ni shughuli yenye ameenda pale ndio imempeleka. Akifika pale yeye ni amalize shughuli, akishamaliza shughuli, si yani pale si ati mambo ya mapenzi tena. Pale ukienda swe umeenda utolewe kutu na ulipe. Sasa wewe utakuja mimi nikushughulikie na wewe unijenge zangu. So niliendelea na hiyo.
Sasa hiyo time mnaingia ye utajuaje amevaa protection ama alitumia hata protection?
Hapana, protection naye ni lazima avae, hata asipovaa mimi niko na wanawake navaa.
Unaivaa saa ngapi? Unamwambia ngoje.
Hapana, sinaweza mimi si niko shughuli naweza ivaa tu. Nikiona shughuli ndio hii. Si hata naweza enda kwa choo na nivae.
Oh, ni haraka pia.
Si ati ni kitu ngumu, unaona. Na pia ya wanaume pia iko naweza mvalisha, siwezi mruhusu avae juu huwezi jua mtu kama ako na ugonjwa anaweza hata ikata na makucha. So mimi ndio ndaruhusu nimvalishe. Nikishamvalisha amalize shughuli, mimi anijenge zangu, mimi ningeingia.
Okay. Haya, so huo ni mtu wa kwanza, ukaendelea kuendelea kutega.
Huyo ni mtu wa kwanza, huyo mtu wa kwanza nikaendelea tu hivyo. Sasa nilikuwa nikakuja mara ya kwanza hiyo nilizoea, sikuzoea haraka. Siku ya pili ya tatu nikaanza kuzoea sasa. Nilikuwa tu naingianga tu kila siku tu na nikisikia sina doo naingia. Kidogo niliona hiyo kazi, nilikuja nikaogopa juu tena nilikuja nikapata mimba ya pili.
Kwa hiyo kazi.
Unapataje mimba na unasema unatumia protection?
Si kuna mtu unaweza patana naye muelewane na anataka maybe kukupatia pesa, si unajua shoti ni 200, naye amekubali hata maybe usiku hata atakupatia 1000, unaona?
Eh.
Sasa huwezi kataa, unaona, itabidi tu ukubali.
Na anakwambia atatumia protection ama atatumia?
Hata tumia, si mnaelewana kila kitu.
Oh.
Kuna venye mnaweza elewana, anaweza kosa kutumia protection, lakini pia kuna venye mnalipana, atakuongezea pesa.
Atakuongezea do. Sasa sister, unataka kuongezwa do. Mnaenda mnapimana ujue ni sawa hata kama atakuwa amelala na mimi ama ni nini na inform wewe kumkubalia hata kama ni do unapewa. But ni nini nakufanya ukubali juu life yako iko at risk.
Kitu inafanya nakubali juu unajua pia maisha ni ngumu, alafu ukiwa na watoto ama uko na shida imekusumbua kulisha, unaona? Huwezi acha pesa babake, unaona, hata kama ni wewe, unaona? Na maybe huyo mtu anakupeanga 200 na hapo amekwambia ndakupatia 1000 ama 15. Unaona, si hapo hata at least utaona hata kama ni ugonjwa, unaona, at least utaona at least umepata hata kitu ya kukula ama kulipa rent, maybe hata ulikuwa umefungiwa rent.
Pia wao wajali, acha niache wewe. Yeye ajali.
Ah, ule pia yeye ajali. Ye bora amekuja kutoa kutu zake, akimaliza anaenda. Si eti hata ukimlilia shida zako ati sina dola rent sijui ni hawezi kupea.
Ah,
We bora ndo mmeelewana, kama mmeelewana 1000 akimaliza hivyo ndo atakupea na anaenda zake.
okay. Aha. Baada ya hiyo
Sasa baada ya hiyo nilikuja nikapata kwa hiyo tu hiyo kazi nikakuja nikapata mimba ingine ya pili. Unaona? Hiyo mimba sijui baba mtoto sasa tulipatananga na akaenda.
ujui baba mtoto. So unajua mwenye alikupea bola hata kama huwezi mpata unamjua.
Hata kama siwezi mpata na simjui. Simjui sasa ni mtu mmepatana na
Ah, ah, nasema unaweza jua hii ball nilipata na ule.
Sasa hapo siwezi jua juu unaweza pata mtu mwenye nimelala naye hivyo si mtu mmoja. Unaweza pata nimelala na karibu watu hata wanne, tano, unaona, wakienda tu juu unaona maybe umesota, mtu atakwambia nitakupea pesa mingi, huwezi kataa. Unaona juu hata watu siku hizi unajua mtu mwingine atakwambia si unapatanga 200, acha nikupigie 1000 tukae mpaka asubuhi. Na yenyewe shida za niko nazo unapata maybe rent landlord nimempea kwa tu maybe 500 na ndai tena maybe hata 15. Unapata daycare bado nafaa nilipe, unaona, sasa inabidi tu nikubali juu ni pesa haraka na bado ni pesa itanisaidia isaidie watoto wangu. So nikapatanga hiyo mimba ya pili. Sasa sikujua ni baba mtoto nani juu hiyo mimba kwanza nilikaa nayo sana, ilifika miezi 4 ndo nikajua niko na hiyo mimba. Lakini sikujua baba ya mtoto ni nani juu ni mtu watu mmepata nao wameenda hujui mtu. So tena nikaanza tena tu kuteseka, nikaanza kusema sasa nitaanzaje kwenda hii kazi na mimba. Lakini nilikuwa naenda tu hadi na mimba kama bado haijaonekana. Ikafika siku ya kuzaa nikazaa. Venye nilizaa tu hivyo mtoto wa pili tena bado nikarudi tu huko. Sawa, juu sasa sikuwa na kitu ya kukula tena, sikukuwa na mahali natoa.
Haujachukua break hata uhil,
Singechukua juu hata nilizaa na shida, sikukuwa hata na kitu ya kukula, niko manyuru, sina hata kitu ya kukula, nilikuwa napikanga tu maragwe zinajaa sufuria, hizi maragwe wanagawanga watu hizi kwa chief. Nilikuwa nagawiwanga na kuja napika sufuria inajaa, hiyo ndio nilikuwa nakula nikiwa manyuru kama wiki 2 hivi. Wiki ya tatu mimi niliingia tena shughuli.
unakula na nini?
Hivyo tu naeka tu kwa jiko ama kwa stove. Zikichemka tu hivyo mimi na mtoto wangu mkubwa tunakula tu.
Ah. Na hii time umezaa, unalipaje rent?
Hiyo time nimezaa mtoto wa pili.
Eh, si ndio? Sasa apart from hii maragwe, si utahitaji labda diapers, utahitaji these other things.
Rent hata
Ndio umetoka kuzaa.
mimi sasa mimi hata diaper sikukuanga natumia, mimi nilikuwa natumianga vitambaa. In case hata nipite nione nguo yako, nguo imeraruka kwa barabara, nitaokota hiyo nguo ndio nitakuja kuosha nitanap nayo mtoto. Juu sasa sina hata hiyo pesa ya daycare, ya nini hiyo ya Pampers. Juu hata nikiimagine Pampers yenyewe ni 15 bob ama mbao. Na ni maybe nipate hata na unga yenyewe ni mbao. Si nitafute mbao ingine ni buy unga at least nipike ugali nishibe hata kidogo kuliko ni buy nayo Pampers.
Okay. So mwezi imeisha ama miezi 2 ndio ukarudi after kuzaa?
After kuzaa mwezi hata ikuisha wiki 2, wiki ya tatu nikarudi.
Aha.
Juu nilikuwa na shida mingi singeweza kukaa kwa nyumba, alafu hiyo maragwe si unajua tu mtu ukizaa unafaa ukule vizuri. Sasa mimi sikuwa nakula hadi nilikuja nikaanza kuchange color, mimi ni mweupe nikaanza kwa black, naanza kukua mweusi. Sasa watu walianza kuniongelelea, watu wakaniambia, "Eh, wewe ni manyuru haukuli, manyuru anafaa kula, anafaa kunywa uji." So sasa ikafika time watu sasa kitu ilifaa sasa sana nikarudi hiyo shughuli. Watu walianza kuniongelelea juu mimi wamenijuanga mimi ni msichana nakuanga na mashida, alafu tena kuna mtu mwingine hata uko na mashida hawezi kusaidia, ni kukuchekelea na kukuongelelea. Ndiye anaonanga iko best kwake. So niliona nimeanza kuongelelewa hadi wengine wananikuta wananiambia, "We, ona venye unakaa, wewe ukulangi kwani manyuru anafaa apike uji, apike chai, akule vizuri, anone." Hadi sikukuwa wengine na wajibu, nilikuwa nanyamaza tu naachia Mungu, naambia tu Mungu, ah, mimi shida zangu zote nimekuachia wewe nipambanie.
Kweli hiyo wiki ya tatu nikasema hapana, acha nirudi kazi. Nikarudi tena nikaendelea tu hiyo kazi, naendelea tu hiyo kazi, hiyo kazi tu ndio nimeendeleanga nayo. Tena kidogo, tena kuendelea nikapata mtoto wa tatu. So,
So unaendelea pia kupiga kavu bila kujiprotect.
Unaona?
Juu ndio iko na dopoa.
Juu hata utapata mtu mwingine maybe hata kama hata end up free anaweza hata toboa kidesign, huwezi jua.
Mbona mtu atoboe?
Kuna mtu mwingine, kuna watu si wazuri, maybe ako na ugonjwa yake anataka kukupatia, unaona? Wewe unaweza fikiria mko shughuli, maybe harakati ya kushika na kuna kucha refu anaweza rarua tu bado.
Akikupea ugonjwa itamsaidia na nini?
Si sasa ugonjwa sio, hakuna kitu itamsaidia nayo. Si sasa si akupee tu afurahie. Si unaelewa tu pia wewe ukue tu venye yeye ako. So kwa hiyo harakati tena nikapata mtoto mwingine wa tatu. Sasa last born mwenye niko naye. Sasa ako mwaka na miezi 9.
So kuna watu watatu.
Niko na watoto watatu.
Up to hii time wewe ushaienda hata ukajipima kwa ujua hali yako iko aje?
Najipimanga, mimi huendanga najipima lakini hali yangu inakuanga sawa, hata ndio maana nimeona hiyo kazi yenyewe hadi pia nimechoka nayo juu hata hakuna kitu inanisaidia, inaendelea kunizidishia mashida juu ya mashida juu kama hata ni kazi ya maana ingekuwa imeniwekea hata biashara na kula na watoto wangu, lakini ni pesa yenyewe hata nikienda huko sipati pesa yenye itanisaidia maana, napata tu pesa ya kukula na inaisha tena, bado naendelea kupata watoto nikiongeza.
Lini ulipata mtoto wako watatu?
Huu wa tatu nilimpata ilikuwa 2020, 2025 mwezi wa 11.
Situ. Last year. Kwani ako how old?
Sasa hivi mtoto wangu ako na mwaka na miezi 9 10.
So hiyo ni 2024.
2024.
Mwezi wa 11.
2024 mwezi wa 11, si 25.
Aha.
So hiyo 2025 ndio mimi hiyo time nilikuwa tu nakaa venye niliachana na ule mtu wa kwanza pale tu mahali nilikuwa nakaa bado.
Unakaa wapi saizi? Hiyo time
Sasa nilikuwa rent nilikuwa nalipanga 2000, lakini stima ilikuwa 200, naye stima sikuwa nalipanga juu sikuwa na hiyo uwezo.
unalipa rent ngapi?
Nilikuwa tu nalipanga tu sasa rent 2000 tu. Lakini hapo ndo tu mahali nimeendelea kuishi mpaka nikazaa watoto wangu wote. After kuzaa 2024 ndio nimekuja nimeona yani niko na ni mashida zimeongezeka zaidi.
Hiyo 2024 uliacha kwenda road ama
Naendanga nikikosa, lakini sipendi sana juu naogopa pia bado naweza pata tena mtoto mwingine juu mimi ni mtu mwenye familia ilikataa. Kuna tu siku moja yenye yenyewe si ati ilinibamba, yani nilistuka hadi niliogopa juu alikuwa mzee hivi. So huyo mzee yenyewe nilimpea mechi lakini kumwaga ilikuwa blanda. Hadi nilistuka.
haikuwa hakuwa na
Hakuwa anamwaga mpaka sasa hadi yenyewe mzee amekaa karibu kwa steering karibu hata 2 hours. Maana amwagi. Mpaka ilibidi hapana, nimemuondoa tu, nimemwambia hapana, dakika zimeisha. Juu ni mtu alikuwa amwagi. Yaani nilingoja, huyu maana amwagi, amwagi. Sasa hadi kukuja kuelezea morio wangu akaniambia, utakutana na changamoto mingi, mtu kama huyu unaweza patana na yeye, lakini unamserve tu hadi nini, lakini mimi nilishindwa hadi niliogopa. Kweli akaanza tu kunihoja, akaniambia na unaweza taka mtu upate mtu akuoe, nikamwambia eh. Akaniambia wewe ni msichana mzuri unaweza kaa kwa ndoa uoleke. Nikamwambia eh, mimi si msichana mbaya, naweza kaa nioleke. Lakini sasa venye alimaliza kuniuliza hizo maswali, akaniuliza, akanipea 5,000. Akaniambia mimi hii ndio pesa naweza kusaidia nayo. Hii sijui kama itakusaidia kulipa nyumba ama kutibie mtoto, hii ndio pesa naweza kupea tu peke yake. Na huyo mtu akaendanga, na venye alienda sijaimuona tena. Na hata hakuniachianga namba yake.
ulimpea service akakubuyia food mkaongea kiasi.
Good. Akaniambia tukutane nje, anataka kuongea na mimi. Tukapatana nje, akanipeleka kwa hoteli nyingine hapa, akanibuyia chakula, tukiongea tukiongea, akaanza kuniuliza. Sikuwa nataka kumuelezea maswali mingi juu unajua pia huwezi ambia mtu shida zako zote. Kuna mtu mwingine unaweza mwambia ikue maybe ni kukucheka ama kukutangaza. Nilimguzia tu kidogo nikimwambia nimefungiwa rent, alafu watoto pia kulea ni shida. Enyewe huyu mtu aliona huruma, tukukaa sana, tulikaa kama 30 minutes tu tukiongea, akamaliza akanipea 5,000, akaniambia mimi msichana naweza kusaidia na hii, kama inaweza kusaidia chukua tu hii. Na hivyo ndio aliendanga na sijai muona tena.
Akupea cash.
Alinipea cash.
Hiyo siku uliendelea kuendelea kutega?
Bado niliendelea tu juu nilikuwa na mtoto wa pili.
Hey, umejengwa 5,000 bado unaendelea kutega.
Juu unajua sasa hiyo dhao mbili hadi nikipata hiyo dhao tano nimelipa nyumba 2,000. Madeni nakwambia babake madeni mwezi kisha hivi nakwambia before nilipwe madeni nakuanga nazo. Hata pesa napata kwa mshahara ya madeni ni mingi.
So hii time yenye unatega pia unaenda kufua ama nini ulikuwa unafanya Korea?
Kuoria nilikuwa nafuanga. Saa ingine pia bado nilikuwa nafuanga, lakini sasa nikiletewa ama naitwa napigiwa simu na watu wenye nilikuwa nawafulianga na niambia kuja unifulie leo ako na 500, siwezi kata. Siwezi enda kujiuza na mtu amenitia kibarua 500, inabidi niende pia.
Eh, kazi safi kwa.
Inabidi pia hiyo ni kazi ya Mungu, acha niende tu nijitume pia yenyewe kazi yangu. Unaona, lakini saa ingine hiyo nikitegemeanga hiyo kibarua nakosanga hadi watoto wangu wanalala njaa, hadi nafungiwa nyumba.
Mm.
Lakini kujiuza at least naonanga inanisaidianga kidogo, hata kama si pesa mingi sana, lakini siwezi kosa kitu ya kukula na siwezi kosa do ya rent sana sana. Nikikosa nimekosa hii mwezi, next month Mungu atanifungulia.
Mm.
Lakini nikisema hii ya kufua hiyo, naweza fua hii wiki nifueko next week kunikaukie. Nikose hadi kitu ya kupea watoto, nipate hadi kitu ya kulipa rent.
Mm. Sasa tangu upate boli ya mwisho November 2024 umekuwa ukifanya nini?
Mi saa ingine naweza enda huko Gikomba, kama uko na mzigo nikuulize, naweza kubebea? Nikikubebea unipe mbao, ni sawa.
We demu unabeba mzigo aje?
Sisi ati mzigo mingi, si kuna mtu anaweza kuwa amebeba viatu, amebai manguo na anataka umbebe mpaka kwa stage. Ama hujaisikia?
Oh, sijai. Umeshaisikia mademu wanabeba mzigo? Wanaume sawa, najua watao hata Gikomba unakutana wanakupeleka mbio ndio utoke kwa njia.
Ya, mi nabebanga hadi Kamkunji, mi nabebanga walai babake, Mungu mmoja, mi hubeba. Mi nikikupata na maybe umebai mzigo yako na kuuliza haki, si unipe kazi. Na niko na mtoto wangu, utaninyima kazi kweli?
Hebu tueleze, wewe unabeba mzigo Gikomba na Kamkunji?
Mi nabebanga, si uongo. Nikipata, mtu akiniambia nifikishe OTC nikupatie mbao ama 30, utakata na uko na watoto wa kulisha?
Mbao. Kutoka Gikomba hadi OTC.
Ama 30.
Mbao.
Na hasa kama kumekauka babake utaiba?
Mbao si ni kidogo.
Ami ubeba, imagine. Hiyo mbao mimi siwezi ona ni kidogo juu bado inanisaidia.
Ni ngapi umelipwa mingi zaidi kwa kubeba mzigo?
Mwingine hata anaweza nipea 200, mwingine anipea kwa 100, 50.
Ah. Ni kazi rahisi ama inakuangaje?
Ni ngumu. Ni ngumu, unaweza pata mzigo ingine hata wewe huwezi beba kama mwanamke, inabidi mwanaume ndiye abebe, lakini mimi nang'ang'ananga mpaka nainua.
Unaiwekelea wapi?
Si kwa kichwa.
Ah.
Na natembea tu naona nakufikishia na unanipea kenye umeniambia.
Hujaipotea na moja. Si unajua kuna watu hubeba mzigo wanapotea nayo.
Siwezi potea na siwezi fanya hivyo, najua, lakini siwezi fanya hivyo mtu juu.
Si unajua hiyo?
Mi niko pale natafutia watoto wangu, sijaenda pale kuibia mtu.
Mtu anaweza kupea mzigo iko worth thao 10.
Mimi hata akinipea hata ya milioni siwezi ibia mtu. Mi kitu yako nakuachia tu, Mungu ataniletea yangu mbele. Juu haina haja niibe hiyo 20 yako na maybe Mungu amepanga baraka ya maana mbele babake. Hata tu mi 10 ya mtu siwezi. Juu naonanga hiyo 10 nikichukua inanileta itaniongezea mashida mingi, mara watoto wamekuwa wagonjwa. Unajua ukiibia mtu hata tu dhao, mtu akilia tu machozi, hata heri mwenye amejitolea na roho yake amekupatia. Mtu akiweza tu kulia machozi aseme hey, ameniibia 1000. Unajua hiyo machozi mbaya inarudingi tu kwako. Hata hiyo 1000 maybe umefika kwa nyumba ukabai unga, ukabai sukari, ukabai mafuta ya stove. Watoto wako wakakula, unapata hiyo machozi mbaya inafuata tu watoi, huyu anaanza kuwa mgonjwa, mara huyu sijui nini, mara ameanguka, unaona? Ndio maana mimi sipendangi haramu.
Ah. So umekuwa ukibeba mizigo. Na so umekuwa ukibeba mizigo sokoni, kujiuza na pia kufua. Ah, so tukikaribia kumaliza, najua imekuwa ngumu. We ni nini huwa inakufanya uendelee kufanya hizi shughuli however hard ama hata kama ni ngumu? Wewe unapata motisha yako wapi kuendelea kung'ang'ana na watoto wako?
Mi watoto wangu ndo wananipeanga motisha juu naonanga hata naonanga nikijikuwa mnyonge nikose hadi kufocus na kufanya kazi. Naonanga watoto wangu pia wanaweza niniwa iende venye mamangu na venye nimekupigia story ya mamangu. Juu mamangu pia ni kukosa kazi ndio ilifanya hadi tukaenda street akakufia huko. Alafu tena mi watoto wangu wanafanyanga na kuwa hard working juu wanataka kukula juu kila saa utapata mtoto ambaye huko nje hata ka kiatu. Huyo mtoto anakuja na kukwambia mama, pia mimi nibuy viatu kama hii na huna pesa, unaona? Inabaki tu umejihurumia. Na si kitu poa.
Mm.
Ndio maana mimi natakanga nikuwe tu hard working.
Eh.
Kidogo nimepata hata kama sitambuy hiyo kiatu yenye anataka, bora apate chakula.
Eh.
Lakini saa ingine hata chakula nakosanga.
So kitu naweza taka kuambia, we ni dem mrembo sana, na mi hata kabla kitu yote happen, mi naweza kudiscourage kwa kutumia drugs.
Asante.
Kama labda umekuwa ukitumia drug yote?
Mimi nilikuwa natumianga lakini hiyo sasa hiyo kama hiyo masaa ya kujiuza unajua lazima saa ingine niende kama nime nini?
Gani kama gani?
Nimekunywa pombe.
Pombe pekee? Au na ngwai?
Hiyo sipendi.
Umetumia lakini huipendi.
Sijaitumia hiyo. Hiyo mi hapana.
Na nini, jaba?
Jaba naye mi hutumia.
Kenye tu nakwambia ni ujaribu tu usitenge. Juu hizo ndo zinaweza kukuharibu mwili. Kama ungekuwa unakunywa pombe, nimekwambia wewe ni mrembo. Imagine kama ungekuwa unakunywa pombe na unapiga jaba, ungekuwa mrembo zaidi.
Pombe nimeacha. Pombe naye nimekunywa lakini nimeacha. Sitaki, hata sitaki harufu. Niliacha kabisa.
For those kids, au kwa sababu ya watoto wako watatu, usitumie drug sana. Unajua kwa nini? Wanaona venye unatumia, hiyo ndio example wenye watafuata.
Ndio pia unaweza tumia.
Unaona? Yes. So tukimaliza, ni nini ungependa kufanya? Labda kama kuna Wakenya wanaweza amua kujitolea kukusupport.
Mi kitu ningependa kufanya, mi ningependa tu juu wenyewe kulingana na maisha huku nje, mi ningependa tu juu pande ya chakula ndo natesekanga sana. Ningependa tu hata mtu kama anaweza nibuyia tu kitu kama kaunga, sukari, niuzange tu nianze tu kuuza juu hata nikikosa nitakuwa nachukua tu hapo na watoto wangu wasikose kitu ya kukula.
Duka.
Hata kama si duka, maybe tu unaweza uza hata kama ni kaunga, sukari, nyanya, hivyo tu mboga.
Kama cereals na grocery.
Yani vitu tu kama hizo zenye at least hata bado hata nikikosa hapo nisikose kitu naweza chukua tu hapo na watoto wanakula juu chakula ndio inakuanga hard sana kwangu na rent. So yenyewe hadi nikikosa hata juu ndio tena nikikosa nisiende kutumia pesa tena kubuy huko nje. Nachukua tu hapo na at least watoto wangu wanakula.
So umesema kenye unaweza taka kusetiwa labda ni kabizi kadogo, si ndio? So naomba upeane namba yako, umention namba yako hapa na jina ni gani inakam nayo. Ndio mtu yote hapo nje, Wakenya wamekuwa wakisupport wasee sana. Wataweza labda kucontact. Iko na WhatsApp ama ni?
Niko nayo.
Iko na WhatsApp au ni smartphone? Hiyo iko sawa. So naomba upeane namba hapa.
Lakini ya Safaricom nalipianga.
So kuna time hupatikani?
Anapatikananga saa ingine. Nikikosa naeka kwa button.
Oh, okay. Lakini kwa online ni muhimu juu watu wengi, especially wasee Wakenya wenye wako majuu, huwa wana communicate na msee sana kwa WhatsApp.
Online nakuanga. Online.
So hebu peana namba yako.
Namba yangu ya simu ni 07 46 77 60 52.
Rudia.
07 46 77 60 52.
Inaleta jina gani labda ukitumiwa M-Pesa?
Italeta Evelyn Nabwire Ojiambo.
Kutoka Busia, lakini hujakaa huko sana.
Kutoka Busia. Huyu tu ni mtu alinirejestia na ID yake.
Oh. Na ID yake. Oso jina italeta Evelyn?
Nabwire Ojiambo.
Oh, hivyo nitali.
Lakini hiyo line mimi ndio niko nayo natumianga.
Uko naye.
Ni mtu tu kama mama yangu, ni mtu mwenye alinizalisha mtoto wangu huyu mdogo.
Lakini najua wazazi wako.
Yeye sasa ananichukulianga kama mama yangu, hata saa ingine nikikosa, yeye ananisaidianga hata chakula.
Ako wapi?
Ako tu huko kwetu, hata tunaishi tu na yeye lakini anaishi mbali kidogo.
Hebu muongeleshe, hebu mshukuru for hiyo support yote amekupea.
Aki mama Doro, aki naomba tu Mungu akubariki kwa hiyo msaidizi unanisaidianga. Wewe tu ndio maybe Mungu alituma kama malaika kwa maisha yangu. Mali huko mimi naomba Mungu akulinde, akuongeze mingi zaidi na uendelee kuzidi kusaidia hadi watu wengine kama mimi wenye wako na shida. Usichoke kusaidia watu. Mimi kitu nakuombea uishi maisha marefu. Ilhali najua wewe ni mama sasa uko 65 lakini mimi naomba uishi hata miaka yote aki. Asante.
Ni nini ilimfanya akaanza kusaidia?
Ni mtu nilikuwa namwachia mtoto.
So huwa anakuhurumia nini na nini, si ndio?
Ni mtu saa ingine hata unajua mama namwachianga daycare huyo, anakuanga mbaya. Sasa hata masaa ikipita saa hii nafuata na nimuongeze 50 juu. Lakini yeye akiwa per day namlipanga 50.
Na unamlipanga how much per day ukimwachia? Waso ukienda utamlipa so.
Ndamlipa so.
Hata si mbao. Huwezi muongeza mbao juu.
Mbao tena bado ataniitisha, ataniambia mtoto wangu amekula lunch hapo. Sasa ndampea 130 tu sasa.
So hiyo place watu wanakaa ni nyumba yake kubwa hivi ameweka, watu wengi wanaachwa pale.
Hapana, ule tu ni mtu ako pia yeye na bwana.
Anakaa kwake na bwanake.
Na nakulindia, analindanga watoto watatu.
Kwani watu wangapi anakaa nao? Oh, si wengi. Oh.
Ndio hata ukikosa kumpea wewe anaweza anakasirikanga juu maybe ategemei mali mingi, aendangi kazi.
Ya, ni inaeleweka.
Ndio maana hata akiniambia nasemanga hata heri watoto wangu walale njaa lakini nimpe juu. Kesho ndio nipate mahali naacha mtoto wangu, nisikose mahali namwacha.
So Gentrix, nashukuru Kwa kumake time kukua kwa show na kuombea mazuri. Naomba God akuonekanie zaidi ya venye ashai kuonekania.
Asante. Haki anionekanie.
And I'm just hopeful that mtu yote mwenye atuwatch story wakuwe na utu na waone venye wanaweza kusupport maisha yako ichange, especially ndo restore dignity yako. Dem mrembo, dem wa Kiluhya anafaa kuwa na sasa analea watoto wake kwa bwanake pale, si ndio? So thank you so much for your time na hope everything itakuwa sawa, okay?
Asante.
Okay.
Mbarikiwe.
Na wewe pia zaidi.
Asante.
Okay.